Katikati ya Afrika ni mji ambao umeibeba Afrika, ni mji sasa hivi uko vibe
Ehe. Kabisa. Na makao makuu ya Afrika Mashariki yako hapa.
yako hapa,
Sisi ni diplomatic city. Kwa maana ya makao makuu ya Afrika Mashariki yako hapa, makao makuu ya Posta ya Afrika yako hapa, makao makuu ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu ndani ya jiji la Arusha, Mahakama ya Afrika Mashariki ya Haki za Binadamu hapa, ofisi ya michezo ya kanda ya 14 iko hapa, inajengwa hapa.
yako
Lakini jambo kubwa kuliko lote, mwaka 2027 kuna mambo makubwa mawili.
25 27.
27 AFCON, ngoma inapepetwa hapa.
Ehe, hapa na uwanja tumeshaambiwa uko tayari, unaanza kujengwa.
Uwanja umeshakaribia huko asilimia nafikiri 40, wanajenga masaa 24 kwa siku. Kuna shift inaingia asubuhi mpaka saa 8, kuna nyingine inaingia saa 8 mpaka saa 2 usiku, zingine mpaka asubuhi. Yani kazi inaendelea kwa kasi kubwa. Lakini jambo la pili, tuna mkutano wa wafuga nyuki duniani unaitwa Apimondia Congress. Zaidi ya binadamu 12,000 watakuwa kwenye mji wetu mwaka 2025. Lakini hapo hapo jengo la kimataifa la mikutano la Arusha International Conference Center inajenga ukumbi utakaoweza kubeba watu zaidi ya 10,000 katika eneo la Kijenge.
Ndio
Kuna zaidi ya bilioni 300 itateketea pale kwenye hiyo project. Kuna presidential and suite, nyumba ya kulala marais 7 na vyumba zaidi ya 200.
ase,
Kwa hiyo mimi niseme kiukweli Arusha imezizima na Dr. Samia ametutendea haki. Kama unakumbuka alipofanya ile filamu yake maarufu ya The Royal Tour na kuizindua katika miji ya Los Angeles na New York, kwa Tanzania kwa mara ya kwanza ilizinduliwa hapa, ngoma ilizinduliwa hapa.
naam,
Baada ya pale sisi leo nimekutana na watalii wanakula mahindi ya kuchoma.
Arusha ikawa ya moto moja kwa moja.
Wazungu. Niliwauliza where you from? Akasema from UK. How did you get to this? Akasema we are enjoying the life here, it's so beautiful. Hawa ni nani? Hawa ni wazungu. Sasa Mungu atupe nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kiukweli ametuheshimisha. Hatujui cha kusema. Mimi kama meya ninamshukuru sana, lakini wakazi wa jiji la Arusha wanampenda. Na kutuheshimisha zaidi pia amekuwa akija kwenye mji wetu mara nyingi. Hapa tuna aina kama 3 au 4 za utalii. Kwa watu kwa kawaida ukisema utalii maana yake ni wazungu wanakuja wanaenda kufanya safari, inaitwa safari tourism.
Naam, naam,
Sasa sisi tumejiongeza, tuna ngoma inaitwa medical tourism kwenye kituo cha afya cha Kaloleni ambacho ni kituo cha kwanza Tanzania kuwa na kifaa tiba kinaitwa mammogram machine, kifaa tiba kinachotibu kansa ya ziwa ya kina mama. Ni kifaa tiba ya aina yake katika Tanzania, pengine ni Muhimbili peke yake ndio inayo. Kwa ukanda wa kaskazini ni kituo cha afya Kaloleni peke yake. Nimeshangaa juzi nilikuwa nachukua takwimu ya watu waliokuja kwenye kituo chetu kwa mwaka huu, watu 92 wametoka nje ya nchi.
naam,
Sasa huo
wamekuja hapa kwa ajili ya utalii tiba.
utalii tiba ambako kwa kawaida watu wanaenda India, wanaenda South Africa, wanaenda America, Germany, lakini ngoma sasa inafanyika wapi? Hapa Arusha. Kwa hiyo huu ni utalii wa nini? Wa kimatibabu.
Mstahiki Meya, umetaja mahakama karibu zote zinazohusu haki za binadamu.
Naam.
Kwa mara ya kwanza mkoa wa Arusha unaletewa zaidi ya wanasheria 100 kwa ajili ya kusikiliza na kutatua kero za kisheria za wananchi hapa Arusha.
Hapa.
Unamwambiaje Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Katiba na Sheria chini ya mradi ule wa Mama Samia Legal Aid Campaign?
Unajua sasa, tumeshatoka kuongea sasa, kwa siku hizi tunasema Mama Samia, yani hatuongei tena Mama Samia. Watu ndio wanasema kama mheshimiwa diwani mwenzangu hapa kwamba kwa Arusha sitegemea hata kama atakuja kufanya kampeni. Mimi sioni anakuja kufanya nini sasa. Sisi tumemaliza, yani kuisha.
Watu wako huru, happy na wanaendelea na mambo yao.
Ni shangwe na kuna mimi niko kwenye platform ya wafanyabiashara. Siku moja katika kuchati chati wakawa anasema ingekuwa sio katiba huyu tumwache aendelee. Yaani aendelee, unajua maana yake sio mitano tena. Wacha amalize, yani mpaka yani mambo Mungu akipenda. Kwa hiyo kiukweli sio kwamba tunamsifia kwa sababu ni rais na kwa sababu watu, hapana. Ametupa heshima kubwa sana. Angalia sasa, nimekuambia tu aina ya pili ya utalii, hatujaenda bado.
Ndio bado ulisema kuna aina 4 za utalii,
Kuna ngoma inaitwa conference tourism. Ndio hiyo ni
yaani utalii wa mikutano.
wa kimikutano. Yaani Arusha ukumbi wa AICC sasa hivi usipofanya booking mapema achana naye. Uwezi. Kuna ukumbi unaitwa Nyasa Hall ambako kwa kawaida unafanyika maharusi, unaweka kama watu 1200 mpaka 500.
Naam,
Sasa hizi maharusi yote pale hatuna namna. Hamna maharusi tena kule. Kwa sababu fully booked.
ni mikutano.
Fully booked. Unaona eh? Na kuna mikutano mikubwa inakuja. Mikutano mikubwa sana inakuja hapa. Sasa
Hebu kwanza hapo, mikutano hii inapokuja, mwananchi wa kawaida ambaye anauza nyanya, karoti, vitunguu, inakuwaje? Ananufaikaje?
kwanza hawa ndio wanufaika wakuu, kwa sababu pesa inavyozunguka kwenye uchumi wowote.
Naam.
Kwa mfano amekuja mtalii kutoka Kia pale, atapanda gari. Ile gari itawekwa mafuta kwenye petrol station.
Naam.
Kwa hiyo mwenye petrol station watoto wake wamefanya nini? Wamekula. Lakini dereva wa ile gari amelipwa. Tuko pamoja eh?
Naam.
Lakini wale watalii wakija wanakuja hotelini. Brother, hotelini wanakula vyakula
Mmedhibiti vyakula vinavyotoka nje kuingia kwenye hoteli zetu?
kwa sababu unajua biashara iko huria, hatuja control sana, lakini sehemu kubwa ya manunuzi yanafanyika kwenye masoko yetu, kwa sababu unajua vitu vya nje bei yake iko juu.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo na unajua nyanya inayotumika kupikia kuunga vitu kwenye mahoteli ya kitalii ni nyanya hii ya kawaida, vitunguu hivi vya kawaida. Kwa hiyo mkulima wa vitunguu kule Mang'ola
Ananufaika.
anaguswa na pesa hizi za watalii, lakini anayeuza nyanya kule Meru kule juu naye ananufaika. Anayeuza maziwa, kwa sababu chai si inapikwa kwa maziwa, ananufaika. Anayeuza nyama mabucha, biashara inafanya nini? Inaenda. Kwa hiyo kwa ujumla utalii wa kimikutano kiukweli umetupa uhai mkubwa sana katika jiji la Arusha. Mimi nakumbuka miaka ya corona 2018 19,
Naam, naam, naam.
hapa palikuwa kama mahame. Palikuwa kama mahame. Mimi sijawahi kuona mzungu kwa karibu mwaka mzima hapa. Ukiona mzungu ni muhindi wa hapa mjini, hao ndio wazungu. Hali ilikuwa ni mbaya. Lakini sasa hivi wazungu tunapishana nao mtaani. Lakini most of all utalii wa kimikutano nafikiri ndio umetuletea pesa nyingi sana. Wewe unatoka Dodoma, uko hapa Arusha.
Ndio.
Unajua mimi hapa naongea na mtalii, siongei na wewe ni mtalii.
Na ni kweli. Na nimefikia hotelini.
Kwa nini umefika hotelini umelipa chumba? Utakula kwenye hoteli, utaenda kunywa kwenye baa zetu. Yani you are generating, yani unatengeneza hela kwenye utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Kwa hiyo ukiacha utalii ule wa safari ambako una misimu.
Ndio.
Kuna msimu wa peak season na low season. Kama sasa hivi tunaelekea low season. Lakini Makonda amefanya sasa hii Arusha imekuwa high season kila siku. Kwa sababu ni bandika bandua. Kama unakumbuka mwaka juzi, mwaka jana ile amekuja tu alianza kitu nyama choma festival.
Ndio. Ikafana sana.
Ilishona watu hujawahi ona. Yeye tu nafikiri yeye tu ni mtu ana mvuto wake. Tukatoka pale tukaenda kwenye kitu inaitwa Land Rover Festival.
Ikapewa na awadi ya dunia.
Vibe lake lilikuwa balaa, ilikuwa balaa. Rekodi ya Guinness.
Ikavunja rekodi ya the Guinness.
Watu waliokuja siku ile mjini, mimi nimetoka, niliweka na mimi rekodi yangu. Nilitoka na gari kutoka King'ori mpaka Arusha ambayo kwa kawaida ni dakika 30, nilikuja masaa 7. Kwa sababu foleni ya magari ilitokea Kia. Yaani nafikiri mpaka hapa mjini foleni. Kwa hiyo 7 hours kwenye sehemu ya kilomita 30. You can imagine. Watu walikuwa hivi. Sasa
Mstahiki Meya, mimi naiangalia hiyo picha yote inafanyika kutokana na taifa kuwa na amani na utulivu. Na hii imetufanya tufanye kila kitu mpaka hivi tunavyoongea tunafanya hayo.
Yeah, kabisa.
Majirani zetu wengine wako kwenye taharuki kubwa. Nini unawaambia wananchi wa Tanzania kutunza amani na utulivu wa taifa letu?
Mimi nachoweza kuambia kwa maneno machache sana, usalama ndio mafanikio ya nchi yote. Nchi ikiwa salama, mambo mengine yote yanaendelea. Kwa sababu nakumbuka baada ya Land Rover Festival tukaenda kwenye ile inaitwa End of Year Festival, mwisho wa mwaka.
Mwisho wa mwaka.
Unakumbuka lile vibe lile? Kwanza.
Kwanza kulikuwa na mkutano wa miaka 25 likatokea balaa kurusha mafataki hapa mjini.
Na yani ndio maana kuna saa tu mimi hapo kuna saa napata kama frustration, unajua. Kwa sababu ukiacha hiyo waziri mkuu, makamu wa rais wa nchi, naibu waziri mkuu, hapa ni karibu kila wiki wako hapa na mikutano sasa, yani ni ya kufa mtu. Sasa unaona hizi events anazofanya mkuu wa mkoa inatuingizia mzunguko mkubwa sana wa pesa, kwa sababu angalia tunavyokuwa na ng'ombe 400 wanachinjwa na wanyamapori, maana yake karibu kila mtu amefanya biashara, kila mtu amefanya biashara. Na hatukuishia hapa. Kuna siku tu alisema siku ya maombi, nafikiri walitokea watu zaidi ya 100,000. Watu wanafanya nini?
Wanafanya
Hapo mkaalika viongozi wa dini.
na ilikuwa ni kuomba tu, kushukuru. Na mvua ilinyesha, hakuna hata mtu huyo aliondoka, hata mtu mmoja hakuondoka. Unaona? Lakini kuna ile ya matibabu yalifanyika hapa.
Naam.
Ngoma ilikuwa vibe hivi. Yaani watu wametoka sehemu mbali mbali. Unajua kiukweli kuna saa mimi nasema viongozi wengine Mungu amewabariki. Mvuto alionao Makonda ni wa kipekee. Lakini yote hii ni kwa ajili ya nini? Ya Mheshimiwa Rais amemwamini na anampa ushirikiano, kwa sababu kwani rais ana uwezo wa kupeleka mkutano Dar es Salaam, akapeleka Dodoma, lakini mikutano yote inakuja wapi?
Inakuja Arusha.
Inakuja hapa. Sasa angalia, tuna safari tourism, tuna medical tourism na tuna conference tourism, lakini tunaenda kwenye sports tourism. Kwenda AFCON 2027, mechi nyingi za majaribio zitafanyika hapa.
AFCON.
Tunajenga viwanja vitano, tunaboresha viwanja vitano vidogo, huu wa Sheikh Amri Abeid ukiwa mojawapo. Maana yake ni nini? Maana yake pesa zote hizo zitazungukia hapa kwetu. Yaani kama wanakuja Wachina kujenga uwanja, si wataishi hapa kwetu?
Ni kweli.
Hela inabaki wapi? Hapa.
Inabaki hapa.
Maana yake mwenye hardware atauza, vibarua watafanya vibarua.
Wataleta vifaa
Ukienda kwenye uwanja wa AFCON saa hizi kwa siku shift ya vibarua inaingia kama watu 500. You see, umezungusha hela kwenye mifuko ya watu 500. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa sana na tunaanza kuzidiwa sasa. Shida moja, tunaanza kuzidiwa kwa sababu wageni wanakuwa wengi kuliko
kuliko mahitaji yaliyoko ndani, kwa mfano hotels na huduma nyingine.
hotels. Lakini Arusha sasa kwa asili ni watu mashapu, ni watu ambao fursa wakiona huwa hawablink wala hawafanyi kosa.
Labda nini mpango sasa
We are catching up, tunakimbizana mno na nini na kwa sababu kama kwenye eneo lile la AFCON City ambayo iko pembeni ya Safari City, ni kwamba watu wamezuiwa kujenga sasa hivi.
na haya mabadiliko?
Kama wangeruhusiwa kwa ajili ya kutengeneza master plan ya eneo lile, wangeruhusiwa sasa hivi mji mpya ungeshatokea kule, na wanasubiri. Lakini mji wa Safari City unajengwa, mji wa Bondeni City kule unakojengwa stendi unajengwa. Kwa hiyo ni vibe kila mahali. Tunachoomba Mungu, Makonda abaki kidogo hapo mpaka 27, 28.
Mstahiki Meya, kwa haya yote ninaiona Tanzania na Mungu kuibariki Tanzania. Machache juu ya rais wetu, kama unaweza ukamalizia juu ya rais wetu na mwaka huu wa uchaguzi.
Mimi niseme kwa maneno machache sana na kwa moyo wa dhati, bila unafiki wala bila kuingiza siasa. Ninachoomba kwa Mungu, Mheshimiwa Rais, Mungu amjalie afya njema. Hiyo tu peke yake. Mengine yote amefanya. Kwa Arusha hatuna kitu tunamdai rais. Hakuna, yani chochote tulichoomba rais ametutekelezea. Kwa hiyo cha kumwombea ni afya, kwa sababu akiwa na afya atakuwa na nafasi kubwa ya kuwasaidia wananchi wa jiji la Arusha, wa mkoa wa Arusha, lakini na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunamwombea afya njema na kila lililo jema, lakini tunamwomba pia Arusha ni kwake, Arusha ni nyumbani kwake. Anapopata mkutano aulete hapa, anapopata jambo lolote ije hapa Arusha. Na la mwisho kabisa tunamwomba kwa heshima na taadhima, chonde chonde, Makonda abaki Arusha.
Asante sana Mheshimiwa Mstahiki Meya.
Asante sana, nashukuru sana.
Ni kwamba tumepita tukiona namna hii, lakini Mama Samia Dokta, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliingia mamlakani akiwa na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli, wakibeba monster projects. Nikisema monster projects, hii ndio nchi ya kwanza katika muongo huu ikizalisha bwawa jipya, na kwa sasa linaitwa ni ziwa jipya ulimwenguni. Ni ziwa ambalo linatoa umeme mkubwa, lakini wakati huo taifa likahama makao makuu kuhamia mjini Dodoma. Makao makuu yakaendelea, ujenzi wa madaraja, vivuko, hospitali, vyote hivi mama huyu alikuwepo mamlakani na mtangulizi wake. Hii leo baada ya miaka mitatu vitu vyote vikiwa vimekamilika. Ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma umekamilika, na sasa watu wanataradadi kwa reli za mwendo kasi, treni zile za mwendo kasi. Lakini kubwa ambalo ninaweza kuliainisha ni amani, utulivu na upendo. Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wetu, watu wake, watoto na watu wote.
Amina.
Nimemaliza.